Ikayumba yumba.
Kama haingekuwa yumba yumbad, I'm sure those ones will be working today.
So
Dolete ikada.
I hope mnatufuatilia, I hope discussion iko sawa. Tunaendelea vizuri so far, tunaongelea benefits za youth kwa siasa.
But you see, yeah, I was supposed to answer Wamunyota.
Go ahead, brother.
We had a production team yetu sisi ilikuwa inaitwa Creative Generations.
Generation. Correct?
We did movies ziko YouTube.
Yes.
Ukisearch Creative with Q, utaona there's a movie we did. And Honorable Caleb Wanjala alituita town. Me, Wamunyota, the director, nani nani nani. Na akahesabu 28,000 Kenya, yeah, 18,000 Kenya shillings gave to Joseph Wamunyota.
18,000. Yeah. Yes. Correct.
Cash.
Yes.
Cash.
Sasa na akatusaidia, akatusupport, and we shot, tukashoot a movie.
Yes. 3 movies.
Yes. Sasa hatuwezi sema ati huyu jamaa, as in, ukiangalia
Before campaigns, they happened. His projects before he won, they worked.
So nini ili happen?
After they are greedy. Tamaa.
No, you Wamunyota,
Wait, I hold on.
yes, Wamunyota, you have said your piece. I think it's my time.
Okay.
Mimi nilikuwa nataka nijibu hiyo kwanza. Alafu you give me another question.
Sawa.
The question that you were supposed to ask me next. Yes.
Oh, umemaliza.
Nilikuwa nataka tu nijibu hiyo kwanza.
Hata nimesahau kitu nimetaka kuuliza.
Unasema unataka
Nilikuwa naambia watu watufuatilie ndio ukakuja ukujibu Joseph.
Yeah.
So tumekuwa tunaongelea, tunashinda tunaongelea Caleb, Bishop, MCA venye haja fulfill, penye ame fulfill.
Yeah.
So unaona, so at least yeye pia akiwatch ama anatuwatch tuseme, anaona ni wapi amefail na ni wapi ameperform.
Yeah. Yeah.
So at least inampea percentage fulani.
Correct. Yeah.
Kwa ward ya Bukembe East, hao watu tuseme, hao watu wana, kila mtu anataka kuwa nini?
Yes.
MCA.
MCA, anatumia ma youth.
Hata mimi sijatangaza my bit bado.
Unataka kuwa MCA.
Na sijatangaza lakini right time.
Umengoja ni right time, si campaign ziko kuanza soon.
The people are just yapping.
Si ziko kuanza soon.
The people are just yapping. And those are jokers in the field.
So, tutumie example yake mzuri kwa sababu amesema pia anataka kuwa MCA.
Yes.
Mbona mnatumia ma youth peke yao na mnasahau kuna pia wazee wenye wanafaa wapige kura?
Milestone.
Is that my question ama wa Joseph's? I think Joseph ameanza swali mingi sana.
Amesema anataka kuwa MCA. Nilikuwa nauliza ya kila mtu lakini akasema yeye pia ako kuannounce.
Yeah.
Aanze kutudanganya.
Okay.
So wacha ikuwe general sasa.
Yes.
Mbona kila mtu anatumia ma youth? Mbona kila mtu alafu mkienda kwa matanga mna address wazee. Mkikuja online mna address ma youth. Alafu ma youth ndo mna engage sana.
Timothy, so go first or I go first?
Okay, I'll go first. Unajua sasa, saizi the life yenye tunaishi saizi, a lot of youths are on social media. You'll not expect my father kukua Facebook ati akana campaign. Sisi my youth tuko very, very vibrant. Tunasemanga keyboard warriors. The youth are very, very vibrant keyboard warriors. And tuliwin in 2022 by using juu ya vijana kukua keyboard warriors na kutusaidia sana on. Unajua sasa kitu ukiweka social media ina reach a lot of people from different parts of the country, hata the world.
Inasonga mbio.
Unacheki? So vijana wanatumika sana kwa sababu they are vibrant. Saizi vijana wamesoma. Ukiangalia saizi vijana, sisi tume live life, we have perceived life differently kidogo na the older generation. Unacheki? But ukienda mahali kama kwa matanga, utapata huko most of the population ni wazee.
Wazee.
Yes. Mostly utapata hapo vijana.
So mbona vijana hatuwezi enda kwa hiyo matanga bado tusupport huyo mtu?
Unaona? No, huwa wanaenda. But sasa I think saizi you are just seeing it differently because hapo nyuma before 2022 ilikuwa vijana wakienda kwa matanga mtawaona sana kwa sababu walikuwa wanaenda hapo kuheckle juu maybe wamenunuliwa.
Juu hata huyu kijana anaitwa Matiba pia siku hizi hata haongei kwa matanga.
Okay, achana kwanza na hiyo.
Oloma village send.
But we are talking about wale wenye walikuwa wanakuja, maybe unapata a big number of youth wako kwa matanga.
There must be power in their pocket.
Why? Before 2022 Watakuwa wamepewa pombe, wametumwa hapo kuheckle mtu fulani, ama wako na mipini wamengoja kupiga mtu fulani hapo. Yani they were there to cause chaos. But saizi hata ukienda kwa matanga unapata saizi yani there's a lot of peace. Anybody anaweza kuja hapa auze sera zake, anybody anaweza kuja hapa criticize anybody na hakuna repercussions kama kupigwa ama nini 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 nini. Unacheki? Sasa ni vijana walikuwa wanatumiwa vibaya kitambo, na saizi I think we mwenyewe you can see for yourself that there's a big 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 difference about that.
So niko ni swali tu. In case tu mtu na support kitu happen na change mind kuhusu wewe kesho,
Yes.
unaona, bado utamsupport ama kwa nini na amekusaidia bado huko nyuma, si mmekuwa unasaidika?
No. Yes. Unajua
So mbona akichange kesho huwezi msupport?
Yes, akichange I'll not support him. Mimi I'm not loyal to mtu. I'm loyal to ideologies. As long as your ideology and mine zina match, then mimi nitawork na wewe. But si ati sasa mimi once mimi nimekusupport, alafu wewe uende uanze kufanya vitu zako, I'll continue supporting you. No. You see, yani ukiangalia, I don't, let's not use examples ama nini, but tu kitu najaribu kusema ni kwamba mimi nitawork na wewe if our interests are aligned. Si hata kama si personal, but kitu unafanya ni kitu yenye tulikutuma ufanye, na wewe kitu uko, yani you understand vitu tukisha korofishana ama nini, mi naona we are not working on the same page, then I'll have to walk out.
Ushai advise mheshimiwa?
The MCA ama nani? Yeah, the MCA, I advise him on a daily basis about a lot of things, especially vitu za youth.
The fallout with the people.
Yes, especially about the youth, about how other people out there are perceiving this government. Mimi sijai kuwa snitch because all along I've just been with the guy. Sijakuwa na mtu mwingine mwenye mimi nimeenda kwake nikasupport nikasema sasa mimi am for this, so nitakuwa huko napeana information hivyo, because that's what happens. Mimi kila mtu amekaa akijua Timo amekuwa kwa Caleb since I was introduced to Bishop Caleb by Joseph Baraza wa Mnyota in 2020. I started working with Bishop in 2020. Ukiuliza mtu 2021 ilikuwa wapi, 2022 ilikuwa wapi, 2024 hadi saa hizi 2026.
He's been there.
So wewe na yeye two term.
I've been there.
So, Fantana, I think you've said something about why do we measure on youth, and when we go to burials or in funerals, we talk to old men. Let me tell you something. Do you know why so many people are interested on this seat, ya Bukembe East? Do you know why?
Hebu tueleze.
Inamaanisha there is no satisfaction. If people are satisfied, you look at Ndindi Nyoro. I like using him as an example. You know, if someone else anaamuka, anaanza kukampeni huko kwao, si watamwambia wewe acha kujisumbua, rudi tu nyumbani. Because this man has really overperformed. Haya, when you go to Majimbo Kalasinga cell, people will tell you, wewe enda tu nyumbani. Grace Sunduku, she's the two term, I think, kama sijui nini. When you go there, people just tell you, hapa Grace ako. Why not in Bukembe East? You ask yourself that question. It's because there is no proof of work done. If there was, people will shut up their mouth.
Na niko na swali.
Yes.
Vitu zikianza, hii inaitwaje? Hii devolved government ikianza, si ndio wakafanya kila kitu development inaenda kama ni kwa ward, kwa county hivyo. Tuseme kama ni Bukembe East, si ndio? Kuna yule alikuwa before, si ndio? Akafanya maendeleo yake, akafanya akafanya akafanya, akapiga kura tena, alafu akatoka, si ndio?
We've had three since devolution.
Huyu pia alikuja. Ndio huyu sasa ako kwa maendeleo, maendeleo, maendeleo. Mnaendeleshanga nini yenye haiishangi?
Well, ndio nimekuambia.
Mbona haziishi?
Yes.
Juu mwenye atakuja next pia ataanza tena barabara,
I think I was ataanza fresh.
I think I should answer that because niko kwa government.
ataanza anajenga, eh?
Let me answer that. Sisi I think at ward level sidhani kama kuna projects zenye mnaweza sema tumeanzisha na zimestall. And I can count projects zenye sisi tumemaliza. Starting from Matunda.
Swali ilikuwa ni hii development inakuanga since devolution, si ndio?
Yes. Yes.
What keeps us changing?
The touch.
Development iko.
Touch.
Unaona? So mimi kitu nasema kwa mfano ni kama kujenga mashule, ECD.
Hizo Amefanya.
Mwenye alikuja pia alikuwa anajenga, si ndio? Huyu pia bado ati anajenga. Kama ni kujenga kunini barabara, mwenye alikuwa bado
Alilima.
Anafanya.
Huyu sahi bado analima.
Analima.
Mbona hizi pesa zenye za barabara si watu walete hizi pesa hata basi ziende kwa hiyo side ya creative, support sports.
Social touch. Creative economy. Una?
Mbona tu bado mnajenga barabara, mnajenga shule, sijui mnafanya nini, mnajenga hospitali.
And that is why sisi as a government tulitaka tufanye vitu a bit differently from our predecessors. Sisi unfortunately in 2024 ama 2023, I think Wamunyota maybe anajua, bursaries walizitoa kwa ward. Tukasema hizo funds zikuwe channeled into something else. Sisi when we first came in, Yes, that is why I wanted to come to that.
Hiyo something else ni nini sahi?
We went to something else. Sisi tukasema challenges zenye watu wa Bukembe East wanapitia, na mheshimiwa mwenyewe akamap out zenye alikuwa anaona ni the major issues, akasema maji. I think ukitembea across the world hakuna mahali penye hatuja drill maji. Kuna tu maji inafaa tu drill Sudi na kuna ingine hapo Sipala kwa soko, but everywhere.
So unamaanisha mwenye alikuwa before hakuona kuna need ya maji?
Mwenye alikuwa before alikuwa anaweka hizo Yes.
Well, it's arguable. It's arguable because it rains. We have natural sources of water. We are not in Mandera. Do you think people need water? We have water. What I'm saying, Ndio niko nenya kubola nandi umesema kwa nini we keep on changing.
So kama hivyo mbona ana drill maji?
It's not that people are not working. Inaitwa social touch. How you relate with people. You know there are people who are not working. Kuna MCAs, kuna MPs, they don't work. But how they are close to people. At least yani watu wanasema tu wacha fanya nini? Wacha akue.
Abaki.
Wacha abaki. But now when you win and you start hiding, the driver ako kwa gari mbele, wekisile musa. Wale bali musala. You know when you start doing like that, people are going to hate on you.
Itasumbua.
Itaenda kusumbua. Sasa I'm saying people can win. We can have as many as MCAs as possible, but social touch. Well, I'm not here to advise Mheshimiwa on what to do. I think we've measured much on that. I want you to take a different direction so that now we can talk on other things.
Hata
Because people will think I'm advising. I don't. We are not together.
So Yes, tumeongelea mheshimiwa sana, si ndio?
Yes.
So inafaa tulikuwa tunaongelea both youth and siasa
Tukuje sasa kwa youth, eh? And our creative economy in talent and so forth.
and Talent. Hiyo ndio imefail hata kabisa, sioni mahali huwa mnakumbuka sports tu December peke yake.
Hata mimi sijafanya for
But hata mngeacha pia this watu wajue maybe mheshimiwa amefanya nini, mngeniuliza what has mheshimiwa done?
No. Tutakuja huko baadaye.
Yes,
You can ask me because I'm an aspirant. I've not just declared that I'm aspiring to. But let me tell you something. Youths of Bukembe walikuwa the best youths in the Bungoma County in 2022. Do you know why? Because they had rightful people who were thinking, not people with self-interests, not snitches, not people who are unvisioned, and it worked very well. Wakati tuliweka tamaa tu kidogo, and I want to say, do you know why these youth groups was na fail haraka? It starts with leadership. If I wake up today, do you know I have niko na powers za kuanzisha my own group and I invite people to come in, but I've never done that. Aya, people wameanzisha groups, I've not gone aside to say naanzisha yangu, but I have loyalists whom I can call and make a group. Do you know why I'm not doing like that? I'm here to benchmark what did we go wrong? When did we go wrong in 2022? Now it's already coming out. Whereby mtu anaamuka leo anasema I'm a leader na ana appoint watu. Hiyo inaonyesha nini? Inaonyesha self interest. Because why should he not say, I think I can be a leader, but I cannot do this one alone. Let me look for somebody. Mimi In 2022 kuna villages zinatoka huko waliwahi na demoni kwanjile
Wamsaidie.
Na Tundwe
mpaka huko Misanga huko. I was giving them a chance to have their own leader. You understand? We were not, I did not self-center myself. If you ask Timothy here, And I did not even make Timothy a leader. Matiba was my close friend hapa Bukembe, but he was not a leader. I never made anybody close to me to become a leader. I fetched people from all over to be leaders. Si ndivyo, Timo? And that is why it worked. Then there are some few people who rose up, wanajiita youth leaders. Wenye wali rise up wakaanza kuform their own committees. Nini, nini. Sasa waki rise up wanaanza kujiappoint wenyewe. You know you cannot, like mimi niseme Bukembe ndio kwetu. Alafu nichukue chairman anatoka Bukembe. Secretary anatoka Bukembe. Nani anatoka Bukembe? Na tunasema ati ni youth leader wa ward. Sasa whatever you are seeing right now, those are the people who really mislead youth. Because they are targeting 2022. Waanze kukampenia kwa hiyo. So kitu ilifanya Bishop aka underperform ama kitu inafanya vijana wa benefit ni sisi wenyewe. That's why I'm saying in 2027, given a chance, I'll ensure.
Ambia watu sasa sera zako.
Well, now, let us talk. This is a real talk, by the way. The people you see here, they are not here to campaign for me. We are here to air out our views. I'm not officially declaring that I'm a candidate, but who knows, maybe I'm a candidate. It all goes with planning. Perfect planning. There are those people who've been in this field since 2017 and they have failed terribly since 2017. And they are coming back maybe to fail again. You never know. It's all about planning. When we all of us tuna dream kuwa leaders, that is a total fail. You understand? We must look for someone mwenye tunamsimamisha. Do you know why someone anaweza toka from far akuja atake kuwa leader kwenu? Na nyinyi mmezaliwa hapo, mmesoma hapo, mmefanya nini, na anataka kuwa leader kwenu. Why? Why do you think someone can develop that interest? Because he knows you cannot. He knows you are divided. He knows you people, you are going in a wrong direction.
So umesema inafaa tu unite, tuangalie mtu mmoja akuwe leader.
Yeah. Yes. Yeah.
So wewe ni youth.
Mimi ni mwana youth.
Unataka kuwa MCA.
Probably.
Tuko na youth mwingine pia anataka kuwa MCA.
Many of them.
So unaweza mwachia.
Namwachia kama hana akili. Lazima tutafute watu wako na akili, my friend.
Let me interject. You see, youth and politics. Saizi sisi kama vijana, sisi ndio tunafaa tukue, inafaa tukue vigogo. We should be in power. But we can only do this if we are really united ya ukweli. Tusikuwe tuna, isikuwe hii ya kuongea, tukue united. Because mi najua sisi kama youths tukiunite na tuko kadi, kama vile mimi niko kadi, wewe uko kadi, Rwamnyota pia ako kadi. Tukishikana ma youth wenye tuko kadi, then automatically tutashinda. But sasa you see, this is a case whereby sisi wenyewe tunachimbana, sisi wenyewe tusapotiani, tunaoneana wivu. Unaona? Mtu amekuja anataka tumsupport and we don't do that. Unaona? Sasa mimi ndio maana naona if indeed sisi kama vijana we are serious about kubadilisha the face of leadership wapi wapi wapi, inafaa kwanza tuna unite hapa chini. Tukisha unite hapa chini, then tunaleta watu wengine. Juu, tukisema ati youth peke yetu, hata youths, ukienda polling station wanaogopanga kuja, wakuji kupiga kura. Hawa mama ndo wanapiga kura na hawa wazee.
Vijana.
Sasa we cannot overlook those people pia. Inafaa tukisha unite, we go and approach these people na tunawaambia. And that is why Bishop is going to win again. Because yeye,
No, he's not going to win again. He's going down. People will say we came here to campaign. We did not come here to campaign, Fantana.
yeah, okay. Hatujakuja hapa ku campaign.
Let me say it like this. Let me say it like this.
Hatujakuja ku campaign, but you see,
Maliza, maliza.
We are debating. We are debating.
yes, we are debating.
We are debating Fwamba. Let me say it like this, Fwamba, because we are debating. Everything is going to go down depending on how people are preparing themselves. You understand? Tulisema when you see many people want to do what you are doing, it means you are not doing it perfectly. When you do things perfectly, people come there to cheer you. Sema go on, the best, mwana wewe kapa kumpira bulai. Lakini ukiona kila mtu anavaa uniform, anaingia kwa uwanja, amerealize wakano miss the penalty. Lundi uli bakwe cross, abona no head embeo. Yani kumwe kianja kubachuna babele na bakopela kama makofi no bana ah, huyo wachana hata tu wenyewe twende tucheze. So if you do things in a perfect way, you'll attract masses. But if you do things in a wrong way, you'll face competition. And that is why we are coming to compete against the failing regime.
Usikuwe tumerudi kwa place tumetoka.
Okay.
Tusikuwe tunarudi huko. So tulikuwa nimekuja kwa youth mwenzetu mwenye pia anataka kuwa kama wewe MCA.
Yes.
Yeye pia anajaribu.
Akue kama
Yeye sana reach kwa mayouth, na kuna ile movement yenye umeongelea hapa nyuma. Ukasema kuna hiyo, sijui ni yake ama ni gani, umeona?
Wacha nikwambie, Fantana, I've participated twice kwa kupiga kura.
So,
Hii yenye nakuja ni my third time. Let me tell you how I've learned something about voting. A high percentage of people who vote, you don't see them even anywhere here today. The faces you see commonly here, they don't go out to vote. Maybe I've been in polling stations. I don't know where people come from when they want to vote. But mostly is middle age. Most people who vote, they range between 30 and above. Those people, they come out to vote. And those people, they can only vote through their children. If I sell my gospel to youth and they buy the gospel and they go talk to their parents, the parents will come out to vote. But if I rely on Facebook, definitely I'll fail. You understand? Sasa hapa Bukembe tuko na vijana wengi na vikundi nyingi.
Vikundi nyingi.
Mtu akikuwa Misanga anasema mimi nimetosha Misanga. Ese ngendi Gateway ndo maana natoshishe George yesi alikatoshishe. Nasema, "Mwana wa mai, wakwile khabili, saundekhela busa. Kwa lwa khataru chisoni shikhuambe." Unaona? Anasema like that. Aya, Scrap naye ali Mpeli. Okundi yo bali nani? Yesi we Mpeli, they already two there. Ukikuja hapa kwetu tu Bunana, mimi na George. Ukienda Sitawa.
Wewe na George inamaanisha sasa usha announce officially.
Njukhilili na we timiendika mpaka lodwa. Kanywa kamechi na amwene. Ndorakho nende Job Adams, abakhola khale bane barano. Wiche Bumuna enene. Obukule
Sifuna.
Sifuna, rekho Scrap.
So far mko wangapi?
No, but utasakho Joram.
Mko wangapi?
You know, we cannot be 20 people na tunataka kuwa MCA.
Mko wangapi sahi?
I don't know how many are they.
10.
Over. Maybe. Who knows? Sasa, if that is what is going to happen, we are not going to achieve it. We are going to fail. Mimi, if I'm given a chance one day, if I'll be given a chance one day, do you know what I will do? The day they will announce that I've won, I'll mobilize 200 youth. Tunasimama kwa gate ya Nzoia Sugar. I'm not lying. 200 of us na tutasimama hapo. Na nasema tu, leta majina ya newly employed youth in this home. This tractor zinatupollutia air, zinakanyaga watoto wetu, zinapita kwa mashamba yetu, zinafanya nini? Show us in your data. How many have you hired and how much are you paying them? It will be fracas. Then, if I win, na MC, na MP mwenye nimekampenia amewin, senator mwenye nimekampenia amewin, like the case of the last regime which is going home. MP mwenye nimekampenia amewin, senator mwenye nimekampenia amewin, governor amewin, wamewin, si ati tumeanguka. And you tell me ati hakuna kijana anaweza pewa kazi county government? I'll take youths with their degrees, tumezibeba hivi. Polisi wakitaka watupige marisasi. All of us with our degrees kwa gate ya governor. And I'll say, we are not going home until even two, they are announced, they have been confirmed. That is what you do. When I will do that, watu wataamka kwa usingizi. That is what it does. Lakini when you vote for someone and he goes there to talk, bali sa wenya khukosela siama ta. Bali ulakosela siama bakhwime nomination. That is so bad. Sasa we are failing because we have leaders who say, "Ah, senenya khole ndio ta, omwami alabona bu."
Wachia hapo juu bado unarudi nyuma.
But I'm saying if one day I'll rule, I don't know if it's
So, tuambie manifesto yako, but usirefer kwa.
Okay. Sasa, you know, if you ask me for my manifesto, it's very direct. I don't have roads in my head. What are roads for? We are already walking. We are already driving. What we need is to fill the potholes. Kali barabara ilikho kamalowo, we just go to fill the potholes. We don't make new roads. Hey, when I come here, I'll ask to have a consultative rendezvous with graduates. If someone is here na amefanya education from 2000 to 2010, hajapata kazi, and you tell me that is what we are looking for, and the people are dishing out TSC letters huko kwa ofisi na sisi tuko tu, I'll ask them, come. Kama uko ulifanya nini, uko na TSC from 2000 na huna kazi. We begin with you. Wewe uko nyumbani, uligraduate mwaka gani? Hujaipata kazi. Unaweza fagia kwa county government? Because kazi ni kazi. Anasema yeye. Kuja. I will make sure I'll petition in county government hapa kwamba kazi ya enforcement ikuwe renewable. How can you hire someone kwenda kufanya kazi ya enforcement mala wamuhire permanent mala nende 40, 50 years, and youths are there? Those people who work in county government kwa enforcement, they are relatives. Since they were hired in 2013, they have never gone home. I'll do like Kakamega. In Kakamega, enforcement inakuanga renewable after 3 years. Ili you wipe away people who are unreliable, who are not working, you hire others. Sasa, you know, enforcement nochora bandu permanent. Bandu bakhusanya bushuru, nobarao permanent. Utaandika watu wengine siku gani? Those are the works I'm going to work on. Nitasema ya kwamba wafutilie mbali watu wa enforcement kusema ati wanafanya kazi ati permanently. 3 years, we recruit. 3 years, we recruit. Bandu bakhweya, 3 years we recruit. Bandu bayile khusoko khuno tangu ise nibulwe. Tangu nibulwe, keyanga sa khusoko. Mala bali aende sa khweya. You know, it cannot work like that. Eh? It cannot work like that. Eh? Cleaners, bakhukilina mu hospital. Bandu bakholemo so many years. You know, it cannot be like that. After 3 years, you renew your contract.
Na sasa kama hawaja request wabadilishiwe ama hawaja request?
Nincompoops are the ones who are there. That's why I'm saying that is one of my manifesto. I will not work with roads. Chisebele chiliyo khale. Sijaiona bali ikhafi ifwile. Wanga fwamba bali khubela senywele kamechi ta. Weulakho waena? Weulakho waena? Nga nowama sa khusoko na wikhore. Shwele. Nga wikha mwala, Mitsanga, Okoli. Nga wikha khulundi, Kuyo. Nga wikha River Nzoia. Khunyala khwafwengisa. We don't have a problem with water. So I will not work on water because we already have natural wells. I will not work on roads. I'll fill the potholes. I'll take youths and go to the county government. Niseme, sabasoma bakofulile engo ta. Ya, khwichile emia, khamubukula mabenga. Bali, tawe mwami, bandu bakali ba apply lakini mulala. Na mulala niye babukula oyo khumulanga electure khuli bakhubukule, lakini make sure watu wako wamefanya nini? If you are not going to work, we will revoke your appointment. Tuweke hapo mtu mwenye anasaidia. I'll say, hapa kwa enforcement, zianze kuwa renewable. We need leaders who have brains. Ono mundu tambo kesa kana kana rio. How can you bring embolea nokaba mu bandu likunia bane? See, things like that. Yani, I'm just telling you my agenda. Khekhubola agenda. Just mwana mwana khubendana kana. If at all serikali lazima igawe mbolea, this is what we will do. Kama watu ni wengi, we will go with villages. Tutasema kuanzia hii mwaka, nashikanisha village ya huku na village ya huku na village ya huku. Hao wapewe. Kumwaka kwicha, ndo maana ndi, e village yeyi nende village yeyi, hao wapewe. You know, siwezi chukua watu wanne nikawagawa gunia ya mbolea. Bali mundu aloma ali our parents are skillful. Namala bebile kimifuko kia 100. You know, that is not good. Another thing I will work on, khubukende khuno, nimeona kuna issues ya administration. Administration. I will not talk about alcohol. I'll encourage mothers to sell alcohol. As omusikari olitila namwe sabuchifu lyare nyungu ye mayi khokusia kamalwa. Mimi nachukua vijana tunamuvisit. Because tell me why khubola mayi yuno oli akhakusia kamalwa. And that is where anapata rent. Au anapata, unajua mama yangu ashaiuza pombe.
Mbona hutaki kuempower huyo mama aache kuuza pombe? Lazima.
Nitampea nini? That is, unajua, wewe ufikirie Fantana, let me tell you something.
sasa si lazima kitu ya kumpea Ndo awachane juu unajua sasa akiuza pombe bado mimi ama huyu ataenda kunywa hiyo pombe.
Bas.
Hatakuwa
Let me tell you something. Let me tell you something. Fantana, you like this. You are well with this. Nikikutoa hapa sasa nikwambie uende ukuwe watchman. Utafanya? Hautafanya. Huyo mama ameona hapo ndo anatoa chakula yake. At the end of the day, people, they take alcohol.
Sasa tunaangalia ni
impact gani iko nayo kwa society? People, they do enjoy. Alcohol is given to people who are 18 years and above. No, let me tell you something. Let me tell you something. Watauza because they are selling for 18 and above. I take alcohol. He takes alcohol. Umaipata ameanguka kwa mtaro? Wainyola kama kakwile mutaro, kwa mtaro? No, mtu anakunywa pombe kwa hiari. Mimi what I'm saying, kwamba kama ni wapo nitawahi lead. Haki ya Mungu, mayi kusia kamalwa. Tutaongea nao tuwaambie, mnataka kuuza kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Namalize ndafungula saa 4, ndafunga saa 10. Khuli sawa. Bana bali asi wa kimiaka 18. Sobawa kamalwa ta. Mundu kecha na sipande nomwo, mala banywe limit fulani. Ali sawa. Nababola ndi mama, uzeni pombe. Tafutieni watoto wenu pesa. Pelekeni watoto wenu wapi?
Sasa utajuaje anauza hiyo limit?
See, I'll have agents on the ground. Why am I, see, I'm a leader. That is my work. Pombe watauza. Sababu chifu uli are nyungu. Bamufutila khesuki. I'm telling you. Bamutimania mu office. Hao wamama lazima watauza pombe, watasaidia watoto wao. Because senyala nacha nabola mayi nandi, okhakusia kamalwa namwe nare nyungu ye walile. Ata balala bakisanga mukhandi bali binanu. Nare nyungu yewe kanje khulila. Mala khemwese silingi 2,000 nebona acha khukusia kamapwoni. Mala sekenya khukusia kamapwoni ta. So I'm telling you, as a leader, I'll change everything. Boda boda. Boda boda. They must have integrity before they work as boda boda. We are not going to pick people becha khukhwonaka eface ya boda boda bakhu Bukembe ta. Boda boda nitahakikisha they have a standard charge whenever they are carrying passengers, so that they don't go home. Usa wicha wema mu stage khwama sibui, nokobola engo na shilingi 30 ta. We cannot take pikipiki za mkopo to pay vijana. That is burdening them. Na bamupa lipanga silo bakholakho nini bacha nayo. So we cannot do things that cannot be done. In schools like Bukembe Primary, in Bukembe East Ward, mbao sikuli sie korofa ta, bakhakakho emisanga. Mala kaba wa Munyinyi, mpaka saa hii sikhawa ta. I'll be the first person to introduce a nini, a story building here in Bukembe Primary because I'm an alumni. I'll cross over to Bukembe Boys High School and do the same. Because there are funds. Kanduyi constituency is one of the biggest constituencies across Kenya that receives a lot of money. Omundu ali awo mumalilio, ali such said. I'll ensure that those things come to work.
Wacha tumalize.
No, you can't say that.
Nanu ni?
You can't say that.
Wewe sema jina yake.
You can't say that.
Wewe, do you know his name?
Wacha tumalize.
But you can't say that one.
Who is he? The people are just eating money. Sasa mimi when I will be there, I'll ensure that those ones, they come to grassroots. I don't even need money.
Sawa,
mi pesa niko nayo, kumushahara khemalizia. Ndina kumushahara kwange. Ese shilingi nicho bamba cha bwe MCA. Badala ndie, mayi basambilanga kamayindi khuparapara bali. Namana mayi, elori ikhala elio yakhupira khuparapara khuno.
So, unajua hesabu ya hawa mama wenye wanachoma mahindi, hao wenye wanapika pombe, unajua hesabu yao? Tuseme, assuming
unajua hesabu yao. I know, I know. Earning a living, my friend. They just want to earn a living. Then, nani anauza pombe kwa starehe? Sanywa sa omwene kali starehe ni. Sisikia alobe khucha. Kama anauza kwa starehe, na sanywa sa omwene.
Wacha tumalize, tumemaliza. Nataka tukimalizia at least tumeenda sana, tunaweza create part 2 ya hii talk sometime huko mbele. Nataka tumalize, kila mtu at least atasema the parting shot. Tusiingie tena kwa siasa kuargue.
But you said you'll give me an opportunity to...
Sawa, nakuja kwako, nakuja kwako. Bado, bado nakuja kwako. Hatujafunga. But at least discussion ni mzuri.
Yes.
At least hatujasema ati, oh, nini, kuna mahali tumeegemea ama tumefanya aje. At least kila mtu inafaa kuwa contented na discussion, si ndio?
Yes.
Na wale wote wana watch, tafadhali, this is Fantana Podcast, kwa kila platform yote. Tunapatikana kama Fantana Podcast, unaweza tufuatilia YouTube, subscribe, TikTok, follow, Instagram na Facebook. My name is Gemini Elvis, the host wa leo. Tukimalizia, si ati tumemaliza, wageni wetu, nataka watuambie maneno yao ya mwisho. Topic yetu ya leo imekuwa youths and politics. Tumeongelea much about the politics na wa vijana. Na nataka tukimalizia watuambie maneno yao ya mwisho. Tafadhali, tunamaliza. Sasa tusiseme maneno ya mwisho ni kama ndo tunaanza. Tunamaliza.
But you see, I have not told you what we have done. Hata kama ni, Let me summarize.
haina shida. So, summarize alafu sasa tumalize.
Sisi, when we were given power, tulikuwa na manifesto yetu. Na we have tried to live by that manifesto. When you look at agriculture in our world, we have dug 16 fish ponds zenye ukitembea kwa hii ward. Joseph Wamunyota was there when we were officiating some. He can tell you because alikuwa hapo. We have dug 16 fish ponds. Tumepeana ng'ombe. Umeona hizi primary school zote zenye ziko Bukembe East Ward? Kila primary school imepewa ng'ombe. Hakuna mganda yenye iko hii ward yenye hatujapea ng'ombe. Hakuna hata moja. Tumekuwa tunawapea dairy cattle. We have been giving them goats.
Tulipatia group inaitwa Natuchali 15 goats, saizi they have around 60. Sasa pia unajua ni bidii yenu vile mnajaribu kuwork. Akapea stallion kuku. Wamunyota gave them chicken. Sasa ukiangalia kitu kama agriculture,
There was a trade loan I also had.
Yeah, trade loan hiyo sijajua, but mimi nasema ile yenye I can verify. Ukiangalia kama agriculture, we have really tried. Na hiyo mambo ya mbolea, kusema ukweli, nani, Elvis, zinakuja 500 bags in a ward. Ukiangalia hii ward yetu, population iko juu sana. Sasa sometimes
Mbolea inakuanga ya kila mtu ama ni watu hawajiwezi?
Hii mbolea ni ya watu hawajiwezi. Inafaa, ndio maana watu tunatumia watu wanaitwa Bakasa. They go to the villages and identify wale watu wenye hawajiwezi kabisa. Na wanaangalia pia the sizes of the farms, wanaona huyu mtu anahitaji mbolea kiasi gani.
But why should you give...
Then omukasa akikuja, tunampatia mbolea aende agawanye watu wake kulingana na vile yeye mwenyewe amefanya assessment yake na akaona. That is what we do.
So kuna mtu anafuatilia ama?
Tunapeana, Tuna divide because it's not enough. Ni mbolea kidogo, it's not enough for everybody. Tunajaribu tu kila mtu angalau aeke mbolea kwa shamba.
You see?
That is, no, no, Wamunyota, you cannot interject me.
Sio discussion.
Yes, you cannot. It's my time speaking. That is it when it comes to agriculture. I think agriculture tumeperform vizuri. Let us come to mambo ya health. Tulienda hapo Misanga. Kuna ka structure kalikuwanga hapo kamewekwa ati dispensary. I think you had seen that. Tukatupilia hiyo kitu mbali and we build a new hospital there, we built a new dispensary there, na tukaweka ward mpaka tukajenga new toilets. Hospitali saa hizi ina work, watu wanaenda huko wanapata matibabu. Kuja hapa Bukembe dispensary, Bukembe dispensary, hey, yani ni problem. Tulijaribu ipandishwe mpaka level 3A, but wakasema shamba yenye iko hapo ni ndogo sana, it cannot accommodate. So tukasema hivi, tuende Nzoia, ile ilikuwanga Nzoia Hospital. Saa hizi Nzoia Hospital, ukikuwa hapo, kama ushaienda hapo Nzoia Hospital, kuna training center huwa inakuwa hapo. Tulienda tukaomba kampuni itupatie hiyo training center. Police station tunawahamisha wakuje Navakholo. Hiyo shamba yote hapo inawekwa level 4 hospital. For the first time in Bukembe East Ward, level 4 hospital in Bukembe. Hiyo ishawahi fanyika wapi? About health, hiyo nayo tumescore. Education, nishawahesabia ECDs. I don't want to go to that again. And let us go to polytechnics. Mheshimiwa, enda saa hizi Bukembe Polytechnic. Just go there and see for yourself. Go and see. Angalia hiyo shule saa hizi vile amewekea cabros, amewafanyia facelift, like the school looks brilliant. Na wanafunzi wako hapo, trainers wako hapo, wamekuja hapo wanataka kuanza kufanyia watu driving hapo. Unalipa tu, unasomea hapo Bukembe. Hiyo ni education. Enda Kongoli. Kongoli mheshimiwa ameenda amenunua shamba 1 acre to build a new polytechnic, kwa sababu walikuwa wanashare shule. Walikuwa, I think polytechnic ilikuwa inashare na Kongoli Primary. So saa hizi wamewanunulia shamba yao an acre. They are building a new structure there for the polytechnic. Ile building yenye ilikuwa ya kitambo ya polytechnic, tumeifanya ikuwe a school for the disabled. That is education. Ukikuja kwa mambo ya lighting, tembea tu hiyo ward. Mulika mwizi tumeweka kila mahali. Hata sipala saa hizi mtu anatembea tu usiku kwa sababu there are lights. Ziko everywhere. Ukikuja kwa mambo ya, yani, angalia, saa hizi ukitoka tu hapa kwetu, ukienda hapo nje, soko inajengwa. Na alisukuma, bure ilikuwa haingefanyika kama tungeweka hapo mtu mwenye ni maundende ama mtu mwenye ameweka personal interest. Soko haingejengwa hapo. We are tarmacking from Nzoia to Mutomolo, from Bukembe to Mutomolo. Mara ya kwanza, for the first time, barabara inakuwa tarmacked from Bukembe to Nzoia. Hiyo ingewahi happen wapi? So ukiangalia pia tumejaribu as a government. Tunajua hatujaridhisha kila mtu, but we have really tried our best. Na there are some things that we are still working on zenye mtakuja kuziona nyinyi wenyewe. Sisi hatutaki hata tupige kelele, tunataka watu wenyewe waone kazi yenye tumefanya. And very soon, people, yani watu wakisha tu kuwa open minded na wa accept the truth, wataona tu there's no need for us to elect another person. This is the right guy for the job. This is the right man for the job. Yes.
Two term.
Kawaida.
Sawa, parting shot.
Sasa, watu wa Bukembe, thank you very much for taking your time to listen to us debate about youth and politics. And as you can see, sisi pia ni vijana tu kama nyinyi, tunajitolea Hii uongozi, we are trying to bring at least Bukembe isikuwe vile ilikuwa kitambo, and that is exactly what is happening on the ground. As you can see, we are trying to leave a mark, and I really, really, really request that everybody akuje on board so that we can work together, so that we can do something yenye watu hawajai experience. For every youth mwenye ako in Bukembe ambaye maybe anatamani leadership, please, we encourage you to go on, we encourage you to soldier on. Na youth sisi tutawasupport because sisi ni youths wenzenu. You are really, really trying, na tunawa encourage kwamba muendelee vile mnafanya because it's an eye opener for everybody that it's possible. So msi give up, kindly try your best. Thank you.
So asante, asante. Joe, parting shot.
Yes. As I close down on this, I want us to have a deep reflection on our life. First, our life is more, more, more important, our future is more important than the people we are fighting for. For you to fight for someone, please consider yourself first. Because if you're not considering yourself first, you'll push people to their dreams, they will achieve their goals. Those who want to become rich, they will become rich. Those who want to have properties will have properties. Those who want to drive will drive. Those who want to save will save, and you'll be there clapping for their wins as you suffer. First, before you clap for someone, let him begin with you first. If today I'm saying I'm giving up a deal that all of us, we must come out with something, please, when we win that deal, let all of us benefit. Let not people jail youths with a lot of promises and at the end of the day deliver things that are not there. Another thing, when given a chance to be your leader, the things I've said, I'll maintain them. I'll ensure that we go in togetherness, and that is it. Another part is that I'll not give you what you've not asked for. If you ask, you'll be given. But if you've not asked for, I will not create anything that will benefit other people, will benefit contractors, and will not benefit you people. So that is it. I give it a shot. Thanks for hosting us today.
Asante, asante.
And Timo, thanks for being here today and taking tough questions. It wasn't easy for you.
Thank you.
If it was Marubu, we would have run. So.
So this is the end of the show. Naitwa Jemini Elvis. I've been your host kwa leo, topic youth and politics. Kama kawaida nasema mtufuatilie. Tafadhali mtufuatilie kwa sababu you are our audience. Wewe kama hauko hapo, sisi hatuko. Tafadhali, kama ni YouTube una watch, subscribe. Kama ni TikTok, follow. Tafadhali. Wewe tunakuomba, hiyo ndio support tunaweza taka kwa Fantana Podcast, utupe. Hakuna kitu kingine tunahitaji. Kila siku tutawaletea.